Hapa ni Kabwe, moja ya stendi maarufu jijini Mbeya. Kuna magari yanayoanzia safari zake hapa kuelekea Mbalizi na yapo pia yanayopitia hapa yakitokea Uyole na Igawilo kuelekea mjini. Abiria wamelalamikia kukosa usafiri na kukwama kufika kwa wakati mahali wanakotafutia riziki.
Bado nina watoto na watoto wanne. Kwa hiyo ninaposafiri na wale watoto kutoka tu Igawilo mpaka Uyole nimetumia kiasi cha shilingi 3,000 kwa 500 500 zile pamoja na watoto.
Tunaomba uongozi au uongozi wa juu tusaidie, hata mkuu wa mkoa aingilie kati, maana hatuelewi ni mgomo kutoka lini. Mimi nilikuwa sielewi, nimetoka zangu nyumbani naenda kwenye shughuli zangu, ndio hivi. Na hatuelewi unaisha hadi lini.
Baadhi ya madereva wa daladala wanaeleza kuwa sababu ya kufanya mgomo huo ni serikali kushindwa kusimamia vyema mambo 10 waliokubaliana baada ya mgomo wa awali wa mwezi Aprili mwaka huu. Miongoni mwa mambo hayo ilikuwa ni kuondoa bajaji kwenye barabara kuu ya Mbeya Tunduma na kuzipiga mkanda wa utambulisho.
Bosi wangu mimi nataka 60,000 jioni. Umeelewa? Alafu bajaji zinakuja Uyole. Hizo 60,000 naweza kutoa wapi? Naweza kuziokota wapi? Tumwambie tukamatie bajaji tutoe barabarani. Alafu leo hii unakuja kamata gari. Gari ya hisi na matope inapeka mango 30,000 kwa siku. Wewe unikamatia gari. Inatoa wapi 250,000 sasa?
Katika hayo maazimio 10 na yakumbuka machache sana. Moja, bajaji kuchora namba kubwa sawa na wa mfuniko wa ndoo ili abiria mtu yoyote akisahau mzigo aweze kuiona hiyo namba.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Mtinika amekiri kupata taarifa za mgomo huo, lakini amedai kuwaita viongozi wa madereva kufika ofisini kwake ili kupata ufumbuzi wa malalamiko hayo, huku akizuia askari wa jiji kukamata magari ya abiria na badala yake kazi hiyo ifanywe na jeshi la polisi.
Sasa malalamiko haya tayari tumekubaliana na mkurugenzi kwamba hawa kazi ya kukamata ni kazi ya askari, badala ya wale wataalamu wa halmashauri ya jiji la Mbeya ambao wamekuwa wanalalamikiwa, basi waikabidhi waendelee na taratibu zinazowahusu.
Kawaida eneo hili lingekuwa limejaa magari kwa maana ya daladala zikipishana hapa na bajaji. Jambo la kushangaza ni kwamba panaonekana peupe kabisa. Hata hivyo, kuna baadhi ya madereva wameonekana kuendelea na kazi na kwamba hawatambui kama kuna mgomo, kwa sababu kila mmoja analo jambo lake. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.